Saizi natumai mzima wa afya tele. Leo nitamani nishirikiane na wewe jambo moja. Mtu wa Mungu unayetazama video hii, mambo ambayo nitamani kuzungumza na wewe ni mambo ya kufanya 2022, kwamba ni mambo gani unatakiwa ufanye. Najua ni vigumu sana kwa mtu kuelewa kwamba kwa nini na post video hii. Nimeguswa sana moyoni mwangu na nimesukumwa kwa msukumo mkubwa sana. Najua wengi sana tumepata kusikia, wengine kwa wale ambao walishiriki mikesha 2021 kukaribisha mwaka 2022, waliofika makanisani, wengine misikitini na sehemu nyingine zote zile katika nyumba za ibada. Najua wapo ambao watu baba zao wa kiroho wamezungumza kitu, wapo ambao watumishi wa Mungu wamezungumza kitu kwa ajili yako, wako manabii wamesema kitu kwa ajili ya mwaka 2022, kwamba wengine wameambiwa kwamba mwaka huu ni wa baraka, wengine wa neema. Nimesikia watu wengi sana wakiambiwa kwa habari ya mwaka huu 2022. Na hata nami pia babangu wa kiroho ametamka kitu juu ya mwaka huu juu yangu. Nadhani kila mtu amepata. Lakini kitu ambacho natamani kwako wewe unanisikiliza, uwe mama, uwe baba, uwe shangazi, uwe dada, uwe babu, uwe ni mtu wa aina yoyote, uwe na kazi, una kazi, mambo ya kufanya mwaka 2022. Sana sana nataka nizungumzie sana kwenye eneo la kiuchumi, lakini nitatumia neno la Mungu kwamba mambo gani ambayo unatakiwa ufanye. Cha kwanza ni kuamini ulichokuwa nacho au tambua ulicho nacho. Hilo ni swala la kwanza ambalo unatakiwa mwaka 2022 uanze kufanya, au jambo unatakiwa utembee nalo. Cha kwanza ni kutambua ulicho nacho. Sasa kutambua ulicho nacho haijalishi ni kama kidogo ama ni kikubwa, ila tu tambua ulicho nacho kwamba una nini sasa hivi. Lakini jambo la pili ambalo natamani kushirikiana na wewe mwaka huu 2022, baada ya kutambua hicho ulicho nacho, jambo la pili unatakiwa ufanye ni kuwa na imani ya iko ulicho nacho. Kuwa na imani nacho, haijalishi ni kidogo ama kikubwa, kuwa na imani nacho. Sehemu moja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14, nitasoma kama ilivyoandikwa, 14 mstari wa 16, lakini nitaanza ule wa 10. Anasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Lakini ukisoma sura hiyo ya 14 Kutoka sura ya 14 mstari wa 16, Bwana sasa anamwambia Musa, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika kama nchi kavu au katika nchi kavu. Kuna vitu ambavyo nimevigundua hapa kwa habari ya hii hadithi au kisa hiki cha wana wa Israeli. Nadhani wengi tunafahamu wana wa Israeli nyakati zile wako utumwani Misri. Waliishi kwenye mateso, waliishi kwenye taabu, wakiwa chini ya utawala wa Farao, mfalme wa Misri Farao. Lakini Mungu alipokuwa anawatoa wana Israeli kutoka Misri, kuna kitu ambacho kilitokea hapa njiani, kwamba walifika mahali wakakutana na bahari ya Shamu, wakaanza kuogopa, wakaanza kulia, wengine walimlilia Bwana. Lakini ukisoma vizuri kuanzia sura hii ya 14 mstari wa 10, 11, 12, 13 mpaka 15, utaona kuna malalamiko, wanalalamika, wanamlalamikia Mungu, wanamlalamikia Musa, wanamwambia kwa nini hukutuacha kule tukafa? Kwa nini hukutuacha kule? Kwani kule Misri hakukuwa na makaburi? Hakukuwa na makaburi, kulikoni unatuacha sisi tuje kufia hapa jangwani? Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu alimwagiza Musa ainue fimbo yake. Sasa kitu ambacho nilikuwa najiuliza, ina maana kwamba, au unaweza kuwa unajiuliza kwamba ina maana Musa hakuwa na hii fimbo kabla? Jibu ni kwamba alikuwa nayo. Lakini kwa nini Musa anaiona bahari ya Shamu hakukumbuka kuitumia ile fimbo? Kwa nini? Sasa wakati mwingine unaweza ukajiuliza, wengine nilijaribu kushare hii point na watu baadhi, wengine wakasema kwamba Musa alidharau fimbo au alisahau au kutokana na ile pressure ya watu. Lakini ukikumbuka kwamba hii fimbo ndio ilifanya miujiza kule.
Ilifanya miujiza, ilikula wale nyoka ambao waliletwa na Farao, wale waganga wa kienyeji waliofanya miujiza ya nyoka, hii fimbo ndio itafuna. Lakini kwa nini anafika hapa kwenye bahari ya Shamu Musa hakuitumia? Wakati mwingine pia hauwezi kufanya kitu bila maelekezo, ni sawa. Musa asingeweza kufanya bila maelekezo. Lakini pia mimi naweza kusema kwamba alishindwa kutambua alichokuwa nacho wakati huo. Msinielewe vibaya, kitu ambacho nachotamani ni kuunganisha pointi ya mambo ya kufanya 2021. Cha kwanza nimesema kwanza, kuamini kuwa hicho kilicho nacho kidogo, tumia hicho kilichokuwa ulicho nacho kidogo. Maana yake kwamba kitu ambacho natamani ni kujua kama Mungu alimwambia Musa, inua fimbo yako na unyoshe mkono wako juu. Sasa fimbo ilikuwa ni kitu kidogo sana, huwezi ukalinganisha na bahari ya Shamu. Kwamba bahari ya Shamu ilikuwa ni kubwa kuliko fimbo. Yaani hata